Matukio yaliyotokea, bahati mbaya wananchi wengi hawakuweza kuyaona kabla. Wengi waliweza kuona kurupishani, kusikia milio ya mabomu, kusikia nini, vitu kama vile. Ifikie mahala tukubali kwamba wananchi tunazo haki zetu, lakini pia tuna wajibu katika nchi yetu. Na wajibu mkubwa tulionao ni kuhakikisha sisi wenyewe tunakuwa sehemu ya kulinda amani ya nchi yetu. Ni wajibu wa kikatiba tuliokuwa nao. Wavamizi wamevamia maeneo mbalimbali, wamechukua mali za watu. Wameenda kwenye ATM, zimevunjwa ATM, wamechukua pesa. Vituo vya mafuta vimetiwa moto. Sasa hii hali si nzuri kwa taifa letu. Na msingi wa nchi yetu tunafahamu kabisa kwamba amani, umoja, mshikamano ndizo nguzo zetu ambazo tumekuwa nazo. Haya yanayoendelea sasa hivi mnaweza mkayaona kwamba hili ni kundi la waandamanaji, lakini mnasema si waandamanaji, bali ni makundi ya uhalifu kwa kiasi kikubwa ambayo yamebeba ajenda za watu wenye faida ya kuvuruga amani ya nchi yetu. Nitoe wito kwa wananchi wa Tanzania wote mahala mlipo, kwanza msiondolewe kwenye imani mlionayo na vyombo vyenu vya ulinzi na usalama. Msiondoke huko. Wa Tanzania, uchaguzi tumefanya umeisha. Tunayo kazi kubwa ya kujenga nchi yetu. Wengi walitamani vurugu kwa sababu hawakuwahi kupata madhara ya vurugu hizi. Lakini ni imani yangu kabisa kwamba sasa hivi Watanzania wengi wameelewa japo kwa uchache nini madhara ya kuvuruga nchi yao. Watu wanasema tumefungiwa ndani. Sasa hali ya hatari ilivyokuwa, vituo vinachomwa, magari yanachomwa. Nataka niwahakikisheni Watanzania, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa mauaji makubwa yaliyofanywa na haya makundi ya wahuni. Silaha walipata wapi? Kwa hiyo mambo mengi ya kujiuliza, na tuwe watulivu sana katika kipindi hiki. Tusiwe watu wa mashambulizi kusema kwamba jeshi limeua, polisi wameua. Leo tazama wananchi wa Kimara wanavyopata shida ya usafiri, lakini serikali nayo inachukua tahadhari kuingiza magari yake barabarani. Bado viashiria vipo vinashughulikiwa. Mateso wanayopata watu pale Kimara sasa hivi kwa sababu ya watu wachache ambao akili zao ni mbovu na ni hovyo. Sasa lazima kama wananchi tutoke na tuonyeshe kwamba hatukubaliani na haya yanayofanywa. Mnapokaa kimya na baadhi yenu kuanza kulishwa sumu ya kulaumu, tafsiri yake ni kwamba mnakaribisha balaa zaidi kwenye nchi yetu. Sasa nitashangaa kuona kuna chama cha siasa ambacho kinafurahia yaliyotokea juzi, kwamba nchi imewaka moto, kimenuka, uchumi umeharibika kwa kiasi gani, mapato ya serikali yameharibika kiasi gani. Sasa unachoma hospitali ya serikali, unachoma zahanati, unachoma mwendokasi ambayo wewe ndio unapanda kila siku, unachoma hospitali ambayo unakwenda kupata tiba, unadhoofisha nguvu ya serikali ya kutoa huduma kwenye jamii yetu. Haya tujue ni madhara makubwa ambayo waathirika ni sote, ni sote. Viongozi wanaathirika, wananchi tunaathirika, wafanyabiashara wanaathirika, kila mtu anaathirika. Hakuna maana baki salama katika hali kama hii. Mwisho ni washukuru wale wote ambao dhamira zao ni njema kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, ambao dhamira zao ni njema kupinga uhalifu na makundi ya ugaidi. Haya lazima myakemee, tuyakemee kwa pamoja ili nchi yetu iweze kubaki salama.